Dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Dakika ikiwa ni ya 18 na tayari kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley yuko katika laini hapa. Kamanda, habari za asubuhi. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu kamanda, aweze kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Kuna matukio, hamna matukio makubwa sana, kuna matukio machache. Ni kwamba tuna tukio moja ambayo ilitokea hapa Tabora mjini la kuchoma nyumba moto. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5 majira kama ya saa 4 za asubuhi huko maeneo ya Iyombo namba 9 kata ya Itumbi manispaa ya Tabora. Salumu Ramadhani huyu ana miaka 36, mkulima Mnyamwezi na mkazi wa Iyombo, aligundua kuchomewa nyumba yake moto na mtu ambaye anajulikana kwa jina Imani Yasin na wenzake wanne. Hawa watuhumiwa wote wamekamatwa na polisi, tunakamilisha uchunguzi na tutawafikisha mahakamani mara moja. Vile vile tuna tukio moja huko Igunga la mauaji. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5 kama majira ya saa 9 za mchana huko kitongoji cha Mwamiru cha Mtobo, kata ya Mtobo, tarafa ya Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Mama mmoja ambaye anaitwa Wande Salumu, kwa miaka 42, na mkazi wa kitongoji cha Mwamiru, alikuwa nyumbani kwake, alivamia na mume wake. Huyu mume wake anaitwa Dumana Salimba Yaga. Huyu ni mkulima Msukuma wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Mwamiru. Alimvamia mke wake na kumuua kwa kumpiga na panga kichwani. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mwanaume ambaye ni mume wa marehemu alikidai kwamba amelogwa na huyu mke wake na akawa mke wake ulikuwa ufanye kazi, kwa hiyo akaamua kumuua mke wake. Kwa hiyo jeshi la polisi walifanya uchunguzi na baadaye hatimaye waliweza kumkamata huyu mwanaume ambaye anaitwa Dumala Salimba. Sasa hivi anashikiliwa na polisi. Uchunguzi unaendelea kukamilika, jahadi aenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali, basi atapelekwa mahakamani mara moja. Napenda kutoa wito kwa wananchi wa Tabora waache imani za kishirikina, waende mahospitali, makanisani na misikitini, kwani wamejichukulia sheria, wanaua wenzao kwa mambo ya kishirikina. Tutaendelea kufanya misako na kupenda wananchi watupe taarifa zaidi za uhalifu tuweze kufanikisha mafanikio ya ukamataji wa wahalifu wetu.
Tukushukuru kamanda na tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.